Mtazamaji wa Baro TV, kipindi hewani sasa hivi star wako mtaani kwako. Hiki ni kipindi ambacho kinakutanisha na star wako mtaani kwako, star ambaye pia anafanya vizuri kupitia chochote kile ambacho mi naamini kwa namna moja ama nyingine anakifanya kiuhakika. Huyu ndo star ama mtu maarufu wa mtaani kwako, wazungu wanasema ni famous. Kupitia mtaa wako leo niko na moja ya star ambaye anafanya muziki wa singeli kupitia media zetu za kibongo. Nafikiri muda mrefu yupo, alikuwa anafanya bongo flava, lakini sasa hivi amebadilika, yupo kwenye muziki wa singeli. Sijajua wapi ameanzia, lakini ana mengi tu ambaye anaweza kukuambia na wewe pia ukapata kumjua kupitia mtaa wako. Leo tupo kwa Limaua, ni moja ya sehemu ambaye anapatikana msanii wa singeli Tanzania, jamaa ambaye ametoka kwenye muziki wa bongo flava na sasa hivi tunamsikia kupitia muziki wa singeli. Ngoma ipo hewani, vipindi mbalimbali vya radio station vinaisifia pia hii nyimbo. Sasa inawezekana wewe ukawa bado hujashuhudia hii video kupitia luninga yako, lakini Baro TV leo tumewaletea hii video, utapata kuiona na kujua vitu vingi, maisha yake kiujumla, wapi ametokea, wapi ameanzia na namna gani ambavyo anafanya muziki wa singeli, ameshawishika na nini. Eh bwana, mambo vipi?
Bwana poa, nakuaje kaka?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mimi nakufahamu kwa jina la Ram O. Watanzania wanataka kujua sasa hivi wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ram to the O ama Ramo.
Lamo.
Eh, ndio jina langu la artist.
Eh bwana, mimi nimeiona hii ngoma, mimi naamini ni ngoma kubwa ambayo ina uwezo wa kusogeza. Sasa vipi kwa upande wako, kipi ambacho unahisi?
Yaani si hivyo hivyo ulivyo naye kwamba ngoma ni kubwa na pia najua ngoma kabisa inanisogeza mimi.
Ngoma ambayo unaitambulisha inaitwaje?
Ngoma inaitwa Bata Mzinga.
Bata Mzinga.
Yeah,
Mtanzania akiitaka pia kuisikiliza vizuri anaipataje?
anapata kwenye mitandao ya kijamii yote ipo. Akaandika tu Ramo nyimbo na anaipata na anaiona anasikiliza pia.
Kitu kizuri ambacho mimi najivunia kutoka kwako, kabla ya leo nishie kukusikia, pia nishie kuzungumza na wewe kujua moja ya ngoma ambazo tayari ulishazifanyaga siku za nyuma.
Ndio.
Ukiachilia hizo nyimbo ambazo ulifanyaga nyuma ni Bongo Flava, R&B ama Kwaito, na sasa hivi umejikita kwenye muziki wa singeli. Sasa sijaelewa ni utofauti ni upi? Kwa nini uliamua kuhama kutoka kwenye muziki ambao ulikuwa unafanyaga zamani na kuingia kwenye muziki ambao unafanya sasa hivi?
Kubwa zaidi ni kuangalia soko iko wapi. Ndio maana nikaona bora nihame kidogo ili nione soko liko wapi.
E bwana Ramo anatuambia kwamba kubwa zaidi ni soko liko wapi. Unatakiwa kubadilika kutokana na mazingira. Sasa hebu niambie, wasanii wengi ambao walikuwa wanafanya Bongo Flava zamani wanashindwa kurudi tena kwenye muziki wa Bongo Flava, wahamie kwenye singeli kama wewe ambavyo umefanya?
Kama wao wanaona huku kuna faida wahamie, kama wanaona huko kuna nani hakuna nani, basi waache huko.
Yani kama wanaona kuna faida wahamie kama wewe ulivyofanya.
Wahamie kama mimi nilivyofanya.
Kwa mara ya kwanza nilikuwa nahisi mchezo mchezo, lakini sasa hivi nimejifunza kitu kupitia muziki wa singeli. Kwanza naamini wanamuziki wa singeli mmejitafutia ajira, tofauti na Bongo Flava wengi ambao wanafanya sasa hivi ni muziki ambao wameukuta. Ni wachache sana ambao wametokea kwenye muziki wa Bongo Flava toka long na bado wanaendelea kuganda kwenye hili game, lakini wasanii wengi ambao wana keep na kufanya vizuri sasa hivi kupitia Bongo Flava, naamini hili game wamelikuta yani.
Ndio.
Kuna watu ambao wameanza nalo kitambo wameukuta huu muziki, lakini wasanii wengi wa singeli mmepigania ajira yenu. Sasa kitu ambacho najiuliza, we ni msanii gani wa singeli amekuvutia na wewe ukaamua kufanya singeli?
Mimi msanii ambaye ananivutia kufanya singeli ni Msaga Sumu.
Oho. Jua sifa ya mwanaume, jua sifa ya mwanaume. Mwanaume so sura, mwanaume so kabila, mwanaume kujituma. Jua sifa ya mwanaume.
Msaga Sumu, mwanaume mashine, jamaa yeye ndo amemvutia mpaka na yeye akaamua kufanya muziki wa singeli. Ni habari njema kwake, kwa sababu mimi naamini Msaga ni msanii ambaye amedumu sana kwenye game la singeli toka hapo long, anaendelea kufanya vizuri mpaka leo na bado tunaendelea kumsikia. Jamaa ameshawishika, yani kuendelea kufanya kwake vizuri amemshawishi huyu jamaa, naye amepata nafasi ya kufanya muziki wa singeli. Ngoma yako umetengeneza studio gani?
Mangu nimetengeneza studio ya Message Selector pale.
Kwa mara ya kwanza mwaka jana nafikiri muziki wa Singeli ulichukua nafasi fulani nzuri sana. Baadhi ya wasanii wengi tuliwasikia wakiwa wanaendelea kufanya vizuri. Tulibahatika kumuona Amani Fongo akija na Aunaga Ushemeji. Ni moja ya ngoma ambayo ilitrend, yani Tanzania nzima watu walikuwa wanaelewa nini maana ya Ainaga Ushemeji. Lakini huyo huyo Amani Fongo, Ainaga Ushemeji ikampa show nyingi mpaka Wahindi pia kutoka New Delhi wakatamani kusikiliza kile kitu kizuri, sio eh? Akabahatika pia kupiga show India, New Delhi akiwa na Shilole. Sasa kitu ambacho najiuliza, baada ya hapo tu Amani Fongo akapotea. Tumesikia pia Sholo Mwamba amezungumza kwenye ngoma mpya. Jamaa baada ya kwenda Bagamoyo mwisho wa siku amerudi amepotea. Sasa ni kitu ambacho najiuliza sana, inakuwaje kwenye muziki wa Singeli? Kwa nini hamuhitaji kukaza yani kama wanamuziki wa Bongo Flava ambao wameendelea kubaki kwenye chati zao zile zile kama Diamond tunabahatika kumuona toka atoke anaendelea kupanda na si kushuka. Vipi kwenye muziki wa Singeli?
Singeli mimi nahisi ni ubunifu mdogo, ndio maana wale nani wote wameshuka kwa sababu ya ubunifu mdogo.
Tunaamini kwamba we sasa hivi kitu ambacho umekifanya kwa 100% unaamini umefanya kitu kikubwa, sio?
Sana, kubwa sana.
Bwana, ile goma ambalo sisi tunalizungumzia, mimi mwenyewe bado sijabahatika kuliona vizuri kwenye runinga, lakini naamini kwanza, kabla ya kuendelea mbele zaidi, ngoja tumsikie jamaa akiwa anaimba kiduchu tu. Atapomaliza mimi nitakwambia nini ambacho kinafuata. Hebu tupe hiyo freestyle ya Bata Mzinga kwanza, watu wasikie goma kwa hewa.
Haina no. Yo yo. Nobody pochiri na ugari chino weka maji na mkatu veshakiri na washagari washazima chari leo bata mzinga pori ama tubo ichobi kwa toto mbili mbili fashion jandoli na function power kama Tyson mimi nakunja ulembo hatari namba 1 kwenye top 10 teva kama Jack Chan you happy day ilivanga litani for chinzen aina gawiri action now tendo kasi now kavumbechi na mchana nyari kokinjao. Bwana, ngoma hiyo hapo inaitwa Bata Mzinga, produced by Mason Selector, The Fatality Music.
Bwana, hii ngoma inaitwa Bata Mzinga. Ngoja kwanza tushuhudie kwanza kideo. Kideo kitapomalizika nini design kwamba tutarudi kwa ajili ya kuzungumza mengi na wewe Mtanzania ambaye unapata kutuangalia sasa hivi kupitia Baro TV. Mimi naitwa J4, usitoke, endelea kubaki ili ujue kitu gani ambacho kinaendelea kwenye runinga yako.
Rizzo.
Yo.
Ram to the O. Saki.
Nobody, pochiri na ugari, tinoweka maji na mkatu veshakiri, na washagari, washazima chari, leo bata mzinga pori, ama tubwe chobi kwa toto mbili mbili fashion, yando lina function, power kama Tyson, mina kunja lembo hatari namba 1 kwenye top 10, leva kama Jack Chan you happy day, ilivanga litani for chinzen, aina gawiri action now, tendo kasi now, kavumbichi na mchana nyari kokenjao, chikopeshe mdau, aina ngwashi nyau, tuko breki, tuna celebrate now, chiba.
Nawasha fire, fire, nawasha fire, mimi nawasha fire, fire, nawasha fire.
Washa moto kibomare, kibomare, moto kibomare, kibomare, aina ngwashi kitunare, weka kitunare, ngwashi kitunare, kitunare.
Umeishuhudia yani, umepata kuona kile ambacho kinafanyika, so kama kituko, lakini pia kama unahisi jamaa amefanya vizuri, video ndio yapo sasa. Hebu niambie mashabiki wako una kipi cha kuambia baada ya huu mzigo? Kuna mzigo mwingine ambao unakuja hivi karibuni?
Mzigo upo studio kwa Mason Selector.
Ngoma umeshaifanya tayari?
Ipo tayari.
Ina maazi ya Singeli ama unarudi tena kwenye Bongo Flava?
Ile hiyo tumazi ndo nani yale Singeli.
Umeamua kuganda tena kwenye muziki wa Singeli. So Mesen Selekta ni moja ya producer ambaye ana produce vizuri sana muziki wa Singeli. Amefanya ngoma hit sana. Tunapozungumzia ngoma ambazo amefanya Mesen, tunaanza na Ainaga Ushemeji. Mimi ndo ngoma ya kwanza ambayo nilishawishika kutoka kwa Mesen Selekta, lakini pia nikashawishika na Kiki ya Msimu kutoka kwa Aridi, jamaa ambaye anafanya muziki pia wa Singeli. Lakini pia nikashawishika na Geto ya Sholo Mwamba, ni moja ya ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi. Jamaa pia ni moja ya msanii ambaye anarekodi kwa Mesen. So shabiki wa muziki wa Singeli, nafikiri video umepata kuiona vizuri. Kwa hiyo kama una chochote cha kumwambia huyu jamaa aendelee kukaza ama aendelee kuganda hapa hapa ambapo yeye ameendelea kufanya, Kama unahitaji pia ujio mpya, mimi nafikiri shabiki mzuri ni yule ambaye kila siku anahitaji mziki mzuri, sio eh? Una chochote cha kuambia mashabiki wako?
Support kwao tu ndio muhimu.
Support inahitajika. Mtu sasa hivi akihitaji wewe kukupata kwa niaba ya kufanya kazi na wewe, yani hebu niambie, una management ambaye inakusimamia au wewe upo kama solo artist?
Sana. Hapana, hapana, maji sina, ila kama ipo itokee tu. Niko free sasa hivi.
E bwana, huu ni mchongo kwenu kwa mtu yoyote mwenye pesa zake asanukie dili. Jamaa amesema yuko free. Muziki sasa hivi ni biashara. Kutoka kwenye muziki una uwezo wa kufanya mambo mengi. Tumeona kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava, Diamond sasa hivi anatibu perfume, lakini pia Diamond huyo ana Diamond Kalanga. Diamond anafanya biashara nyingi sana kupitia muziki. Sasa huyu jamaa amesema yuko free, tia pesa hapa kwa huyu jamaa nini, mwisho wa siku utaona kile ambacho umekivuna kupitia muziki mzuri anaofanya huyu jamaa. Mimi naamini kwa namna moja ama nyingine huyu jamaa anafanya vizuri sana. Sasa we kama una mzigo wako usiendelee kuzificha ficha hizo pesa. Mtafute huyu jamaa imradi muendelee kufanya kazi nzuri, mwisho wa siku ukawa umetengeneza kiasi kikubwa cha pesa kwa mwaka, mwezi ama wiki. Lakini pia mbali na yote, unatumia social network, yani media, kupitia simu zako za mkononi. Umejiunga na Instagram, Facebook, hivi Twitter, unatumia jina gani?
Tumia RAM, tumia RAM sasa.
Lam. Kwa mtu ambaye anatumia Instagram akitaka kukufollow aingie tu aandike Lam, sio?
Andike RAM tu pale. RAM hilo hilo.
Facebook pia. Facebook pia unatumia hilo hilo.
Hilo hilo. Kote WhatsApp, Facebook, kote tu. Hilo hilo. Andike RAM anipate.
Bwana, tulikuwa na Ram O kwa ajili ya kuzungumza mengi, lakini pia tumetambulisha chupa lake. Tupo na washikaji hapa ambao pia wanapatikana kwenye haya maeneo. Huyu ndo star wako wa mtaani kwako, wewe mkazi wa Kwalimaua. Kama ulikuwa fahamu hivyo, mimi nakujuza kupitia Baro TV. Bwana, mimi naitwa J4, niko na director Baro TV, lakini pia kwa udhamini wa TIGO Tigo wameendelea kutuwezesha ili sisi tuendelee kuzungumza na wewe ambaye unapata kuangalia kile ambacho sisi tunakifahamu, sio tunakujuza, lakini pia tunahitaji ujue na kuendelea kujua vingi ambavyo wewe hauvifahamu. Kwa sasa hivi tumemaliza, tutaonana tena wiki ijayo kujua kitu gani ambacho kinaendelea baada ya leo kuwa na Ram O. Utajua pia mgeni mwingine ambaye tutamtembelea mpaka kwenye mtaa wake tupate kuzungumza naye. Niko na watu wengi tu ambao wananiwezesha kuendelea kufanya hiki ambacho mimi nakifanya, lakini shout out kwa director wangu jamani Baro, ananiwezesha kufanya hiki ambacho wewe unakiangalia sasa hivi kupitia kile ambacho mimi nafanya, sio? Kwa sasa hivi nimemaliza. Tuonane tena kwenye wiki ijayo ili ujue tuko na nani ambaye tunazungumza naye, pia tujue kitu gani ambacho yeye anahitaji kuambia mashabiki wake kupitia muziki ambao anaufanya au aina ya kitu ambacho anakifanya. Ameupataje umaarufu? Tunaamini kwamba tuna maarufu wengi Tanzania kupitia kile ambacho wao tunakifanya. Mimi nimemaliza, sina la ziada.